Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Mambo vipi mwanamichezo, karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali ya michezo kutokea hapa nyumbani Tanzania, ikiwa leo ni April 11 mwaka 2023. Karibu sana tuweze kukuangazia habari zote ambazo zimeweza kupewa kipaumbele kunako kurasa za magazeti na kuweza kukolezwa kwa wino mkubwa. Na nikukumbusha, ikiwa ndo mara yako ya kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali kwa moyo mkunjufu bonyeza neno subscribe ambayo ipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele ili kuweza kusalia mtu wa kwanza kupata taarifa na habari zote ambazo zimeweza kujiri kunako ulimwengu wa michezo. Lakini pia shukrani nyingi sana zikufikie wewe ambaye umekwisha kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele katika channel yetu hii. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki. Na katika udukuzi wa kurasa za magazeti leo hii, ninalo gazeti la Mwana Sport, ninalo gazeti la Sport Extra, ninalo gazeti la Wamachinga Sport, pasipo kusahau gazeti la Nipashe katika ukurasa wa mwisho habari za michezo na burudani, pamoja na gazeti la Sport Tanzania leo. Haya ndiyo magazeti ambayo ninayo katika udukuzi wa kurasa za magazeti leo hii, na moja kwa moja tuanze udukuzi huu wa leo kwa kuweza kuliangazia gazeti pendwa la habari za michezo na burudani kutokea hapa nyumbani Tanzania, gazeti la Mwana Sport wakikwambia kata kiu ya michezo na burudani. Na kunako gazeti hili habari kubwa ambayo imeweza kupewa kipaumbele, kuna habari picha hapa ikimuonesha mchezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, Jean Baleke, mfungaji wa goli mbili katika uwanja wa Highland Estate hapo jana, Simba ikikaribishwa na EFFC katika mchezo wa ligi kuu Tanzania bara. Na habari hii inasema Baleke ameondoa striker Simba, Robertino aeleza ishu nzima EF yapigwa kwao. Ni katika ushindi wa goli 2-0 hapo jana, Simba ambapo iliweza kuvunja rekodi na kuweza kuendeleza ubabe kwa EFFC kwa kuweza kumfunga goli 2-0 kunako uwanja wa Highland Estate hapo jijini Mbeya, Mbarali, ambako ndiko makazi ya EFFC, pale ambapo alienda Azam FC akafa na Simba akapata ushindi. Alienda Young Africans akafa, lakini Simba akapata ushindi. Kunako ukurasa wa 3 na ukurasa wa 4 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mtunisia awapa dawa Young Africans, Mwamnyeto atoa uelekeo wa ubingwa. Kunako ukurasa wa 4 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mgana awapigia Alam Wydad da, na serikali yaanza na viwanja 7 kuweza kuvikarabati. Namungo waitesa Mbeya City. Katika ukurasa wa 6 na ukurasa wa 9 ndiko ambako taarifa hizi zimeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na UEFA leo Man City kuweza kukipiga na Bayern Munich majira ya saa 4 kamili za usiku ndiko ambako mpira huu utaenda kupigwa. Na tukiachana na gazeti la Mwanaspoti, sasa tuweze kuziangazia habari za michezo kunako gazeti la Sport Extra Jumanne ya leo April 11 mwaka 2023. Na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti hili inamuonesha tena mchezaji wa kikosi cha Simba Jean Baleke akiwa anashangilia ushindi wa hapo jana. Na habari hii inasema Yanga yaipasua kichwa Simba, Baleke anatishia amani, atuma salamu Jangwani, Arteta ataja kinachowaharibia Liverpool. Young Africans yabadilishiwa uwanja mechi kafu. Young Africans yabadilishiwa uwanja mechi ya kafu. Ni katika kuelekea mechi ya kafu na Rivers United, ambapo taarifa za awali zinaeleza kwamba kikosi cha Rivers United kimeweza kutuma Maombi kwa CAF kuweza kubadilisha uwanja wa mchezo, uwanja ambao umeweza kuzoeleka na timu zote ambazo zimeweza kucheza kunako hatua za makundi na ile michezo ya hatua za awali. Inaelezwa kwamba Young Africans hawatochezea hapo. Kuna uwanja maalum ambako wanataka wapeleke, uwanja ambao upo nje ya mji, uwanja ambao kwa hapa nyumbani Tanzania wanataka wapelekwe kama mkoani, mikoa kama kule viwanja vya Sokoine jijini Mbeya ndiko ambako wanataka kuweza kupelekwa. Wanatoa uwanja kama wa Taifa au uwanja kama wa Azam Complex, wanawapeleka viwanja vya mkoani ambavyo tunajua jinsi ambavyo vinakuwaga na mazingira magumu. Hiyo ndiyo taarifa ambayo inaripoti kutokea kule Nigeria. Rivers United ya waomba CAF waweze kubadilisha uwanja wa mechi ya Young Africans dhidi yao katika mchezo wa kuweza kufuzu hatua ya nusu fainali ya michuano hii ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kunako ukurasa wa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Waarabu waitumia Young Africans kuweza kuimaliza Simba. Ukurasa wa 6 na ukurasa wa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Sport Extra, sasa tuweze kuziangazia habari za michezo kutoka gazeti la Machinga Sport. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti hili, kuna habari picha hapa ikivionyesha vikosi viwili. Kuna kikosi cha Young Africans ambacho kipo hapa na kocha wa mazoezi kikiendelea kula jalamba kuweza kuhakikisha kwamba katika mchezo wa leo wanaibuka na ushindi. Lakini pia kuna wachezaji hapa, namuona Pape Ousmane Sakho pamoja na mfungaji wa goli mbili hapo jana, na mzungumzia Jean Baleke. Na habari hii inasema Simba yaivunja mwiko wa Young Africans, Azam FC kwa Ihefu ya mfumua 2-0 nyumbani kwao katika ushindi wa hapo jana ambako Jean Baleke aliweza kuipatia Simba ushindi wa goli 2-0 katika kipindi cha pili, magoli ambayo yaliweza kufungwa na mchezaji huyu mmoja. Mastaa wa Mtibwa Kaze Yanga atoa onyo kuweza kuwavaa Rivers United kutoka ukurasa wa 23 na ukurasa wa 14 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mwanamuziki mkongwe Hussein Jumbe afariki dunia, pumzika kwa amani legend huyu ambaye aliweza kuiwakilisha vizuri Tanzania kunako miziki ya miondoko ya zamani. Na tukiachana na gazeti la Machinga Sport, sasa tuweze kuliangazia gazeti la Nipashe katika ukurasa wa mwisho ambako taarifa za michezo na burudani huwa zikiandikwa. Na katika gazeti hilo habari kubwa ambayo imeweza kupewa kipaumbele inamuonesha mchezaji wa kikosi cha Simba pamoja na wachezaji wa kikosi cha Ihefu FC katika mchezo hapo jana, Jean Baleke pamoja na wachezaji wa kikosi cha Ihefu FC ambako Simba aliweza kupata ushindi wa goli 2-0. Na habari hii inasema Simba Sport Club ya unguruma alipofia mwananchi. Simba Sport Club ya unguruma alipofia mwananchi ni yule Baleke ambaye aliweza kuiongezea Simba na kuweza kuipa ushindi wa goli 2-0 katika uwanja wa Highland Estate jijini Mbeya na kuweza kuweka rekodi ya kuweza kufunga mabao mengi na kuendeleza ufungaji wa mabao kila mechi ambayo anapata nafasi kuweza kuingia. Na ikumbukwe kwamba Jean Baleke aliweza kufunga goli 3 na Ihefu hapa jijini Dar es Salaam katika uwanja wa Azam Complex katika mchezo ambao alikuwa ni wa kufuzu kunako hatua ya nusu fainali ya michuano ya Azam Sports Federation. Akaenda kule jijini Mbeya kunako michezo au mchezo wa ligi kuu Tanzania bara akatandika Ihefu FC goli 2-0 katika mchezo wa ligi kuu Tanzania bara. Huyu ndiye Jean Baleke kutokea Kongo, ambapo anakiwasha kweli kweli. Young Africans yatamba kikosi kipana kwa Kagera Sugar leo. Kunako ukurasa wa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi, na huu ndio mwisho wa dukuzi na upembuzi wa kurasa za magazeti kutokea hapa nyumbani Tanzania. Mimi sina la ziada, nikukumbusha wewe ambaye bado hujasubscribe channel hii, tafadhali bonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele ili kuweza kusalia mtu wa kwanza kupata taarifa na habari zote ambazo zimeweza kujiri kuna ulimwengu wa michezo na burudani. Asante na kwa heri, nikutakia siku njema na usikivu mwema.